Kwanza Mheshimiwa Spika, mimi nianzie kwenye swala la pesa, dola. Mheshimiwa Mwenyekiti, naipongeza Wizara ya Fedha, tuliongea swala la dola huko nyuma, wamefanya marekebisho kwamba ukienda kuchenji dola sasa utaombwa passport, utapewa risiti. Lakini naomba kushauri, hamjafanya kazi vizuri. Kwa sababu ukienda kuchenji dola bila kuomba EFD machine hawakupi. Sasa hiyo control mnaifanyaje bila kutaka kitambulisho? Hawa wakoje na mnawaonaje na mnawaangalia vipi? La pili, kwa haraka, madeni ya ndani. Mheshimiwa Spika, madeni ya ndani na kupongezeni, juzi kwenye kamati mmeniambia mmeshalipa madeni ya ndani 1.1 trillion. Tatizo langu nalolipata kule mikoani, kuna ndugu zetu ambao wamefanya biashara ya serikali anadai milioni 5, milioni 10, milioni 20. Na inaonekana Wizara ya Fedha mnapeleka madeni yale kwa kutaja jina alipo Bulembo. Sasa kuna watu wanaendelea kulipwa, kuna watu wana hela ndogo hawajawahi kulipwa. Naomba mliangalie upya kwenye madeni ya mwaka huu mnayoyalipa. Uhakiki ni mzuri, lakini anapokwenda hela asiwe anapia mtu mmoja katika mkoa fulani ndiye analipwa, na wale wengine nao wapewe haki ya kulipwa madeni hayo. Ukusanyaji wa kodi kwa njia ya elektroniki. Nataka kuuliza swali, kila wizara ina mtandao, kila nani ina mtandao. Je, mmeshaunda chombo cha kwenda kuhakiki ile elektroniki kwenye maeneo mengine? Maana sehemu moja ikolapsi kama juzi ilivyotokea kwenye FD katika nchi hii, watu wote walipata shida. Je, mmeshaweka chombo kingine pembeni, kishindikana hiki mbadala ni huu? Ni vizuri kwa sababu watu wameshaamua kulipa kodi, lakini system inavyoharibika tunapata hasara kubwa na haiwezi kurekebika. Swala la tatu, bahati nasibu ya taifa. Napingana watu walikuwa wanasema sijui biko sijui nani, hapana. Mwisho utafika mara tutasema viwanda vitengeneze bia. Nchi zilizoendelea bahati nasibu ni eneo linalokusanya pesa nyingi katika nchi, ni chanzo kizuri. Lakini huko nyuma bahati nasibu ya taifa tulikuwa tunapata 10% kwenye michezo. Sisi wana michezo kwenye timu za taifa, timu gani ilikuwa inapata kule? Naomba Wizara ya Fedha muimarishe swala hili, eneo hilo, kwamba bahati nasibu ya taifa iende mpaka vijijini, tukusanye hela. Ni hela za hiari, kama kunywa pombe, kama kunywa chai, kama kunywa soda. Wale waliokuwa wanapinga watoto wanaumiza hela, haya mnawapa hela vibaya, matumizi ndio hayo mabaya. Lakini hatuwezi kuondoa bahati nasibu ya taifa kwa sababu ni chanzo cha mapato katika Wizara ya Fedha. Elimu kwenye utakatishaji wa pesa. Hivi lini mnaenda kutoa elimu kwenye hawa watu wanaotakatisha? Kuna jambo linafanyika sasa ambalo najua hamjalifanya. Mimi kusema ndo kazi yangu. Swala, kuna watu wanaenda kupata pesa Ulaya, wanalipwa huko, wanakusanya dhahabu hapa nchini, kwa sababu hamdhibiti dhahabu, wanaenda kupeleka kule hela, na hela zile zinakuja kwa njia nyingine. Kwa nini nyinyi mnaangalia mabenki tu? Huku pembeni mbona hamwangalii na hela bado mchezo huu wa hela chafu upo? Nilikuwa naomba wizara ijielekeze huko zaidi. La tatu, la tano, kodi ya mabango. Mwaka jana tuliwaambia kwenye kodi mzotoka kwenye halmashauri kwenda kwenye mabango. Mwaka huu umekusanya kama 52%. Hamtaki ushauri, njooni tuwape elimu wenye uzoefu wa shughuli hii. Kwa nini mnakuwa wachoyo? Staili ya kukusanya kodi ipo, inaonekana kwenye halmashauri walikuwa wanakusanya vizuri kuliko nyinyi. Nyinyi mmempelekea TRA anafanya kama kazi ya ziada. Kwa halmashauri inaonekana alikuwa anakusanya vizuri, nyinyi wizara hamkusanyi vizuri. La mwisho, bodi za mashirika. Mheshimiwa Spika, bodi za mashirika hizi watu wanateuliwa, wanaambiwa alipo hela miezi mitatu. Akishapata ile hela, siku akiitisha kikao walikuwa watu 10 wanaenda 4. Kwa sababu siku anaenda halipo, anaenda kula korosho na maji. Itakuwaje? Kwa nini msiangalie ufanisi unapungua? Kwa nini tuwaone kama hizi bodi zinafaidika zaidi? Zilikuwa zinasimamia mambo mengi. Lakini nini kinamshawishi mtu kwenda kwenye kikao kile hata kama umemteua? Kwenye eneo hili naona kwamba mwende upya muangalie. Si kuwaondolea watu hicho kidogo mlichokuwa mnawapa. Si ni haki yao? Si wanasimamia zile taasisi za mabilioni? Mtu unamlipa 500,000 unasema inaishia hapo. Eneo hili naomba muangalie zaidi.
Ni Vodacom Premier League, ligi yenye kasi zaidi ikidhaminiwa na mtandao wenye kasi zaidi. Timu zote naona ziko sawa kabisa tayari kwa kuanza mtanange huu. Hali ya hewa ni nzuri kabisa hapa uwanjani. Yanaonekana mpira leo utakuwa mkali sana. Mpira umekwisha anza pale, naona unapigwa mbele pale katikati, rudishwa nyuma hapa. Anakwenda nani yule? Anasogea mbele pale, naona anapiga mbele pale. Dakika ni ya 3 kabla mpira hujapoa. Mambo yamekuwa mambo uwanjani hapa. Ilipigwa cross moja hatari sana pale, ikagongwa kichwa, ikarudi, ikabounce, wanasema ikatambaa kwenye mtambaa wa panya ule, ikarudi, akafumua shuti kali sana moja kwa moja wavuni.
Cheki mechi live mtandaoni bila kukwama. Kuwa shabiki super kwenye mtandao super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa. Yajayo.
Yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom,